Mwijaku alirudi nyumbani kwao na kurudi huko amekutana na wazazi wake, furaha kweli kweli. Of course ilikuwa ni weekend iliyopita kwenye sikukuu ya Eid, so alirudi nyumbani pamoja na ndugu zake mbalimbali, kaka zake, na pia alimbeba rafiki yake ambaye ni Mpoki, mchekeshaji huyu maarufu kabisa. Sasa bwana, na story si hii hapa kuhusiana na namna ambavyo Mwijaku amesifu kweli kweli akiwa nyumbani kwao, kile ambacho amekifanya, nyumba na nini, yani amemwaga sifa nyingi kweli kweli. Itakuwekea hizi video uweze kujionea namna ambavyo amejisifia, lakini pia akiwa na furaha baada ya kukutana na baba yake, lakini pia na ndugu zake mbalimbali na nini. Nitakuwekea video uweze kuzitazama this moment nzima ambavyo zilikwenda, lakini pia akijisifia na kusifia kile ambacho amekifanya nyumbani kwao, lakini pia namna ambavyo amenunulia mzazi wao gari na nini na kila kitu. Hebu tazama hizi video afu narudi.
Kwa wazazi wako ulipozaliwa mnaendaga na usafiri gani? Geuka nyinyi ya umuridi. Huyu ni kakaangu. Geuka hivi tuonyeshe ndinga. Geuka hivi. Tusichukuliane poa. BM hilo, BM hilo. Mkienda kwenu mnaendaje? Njoo, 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 njoo. Hii ni gari ya mamangu. Hii ni gari ya mamangu na huyu ndio alomnunulia kakaangu. Huyu ndio alomnunulia kakaangu. Hii ni gari ya mamangu. Huyu mnyama, huyu Mpoki swaiba yangu amekuja kuijulia familia yangu Mpoki. Watu mnamjua Mpoki. Mpoki, njoo mara moja. Njoo mara moja, njoo mara moja Mpoki, njoo mara moja. Mpoki huyu hapa. Njoo mara moja. Nilikuwa nawauliza hapa Watanzania wakienda kwa wazazi wao wanaenda na usafiri gani? Hii nimwambia ni gari ya mamangu.
Hii ya bi mkubwa bwana unaiona.
Ya babangu, hii ya kakaangu mkubwa.
Eh.
Hii, alafu hii mnyama huyu wa Mpoki. Sasa nilikuwa na hoji hivi. Wao wakienda kwa wazazi wao, maana tupo da tuko wengi. Mkifika kwa wazazi wenu huwa mnapiga picha tuone wazazi wenu wanakaa wapi?
Wakienda kwa wazazi wao wanaendaga na madeni.
Au ukienda kule wewe unaenda kuomba dua kwa mzazi wako, upeleke chochote tuonyeshe mzazi wako anakaa wapi, ama sivyo?
Lakini pia unaweza usende na magari ile ukapeleka dua kwamba bi mkubwa nimekuja au baba nimekuja naishi vizuri, ila kumbuka usilewe sana, una siri za watu wewe.
Dua
Ukilewa unatoa.
Kabisa. Umenena. Kaje huyu Mpoki. Na hapa nipo home kwa wazazi. Eli Mrisho. Eli mwite mama. Nauliza mke, na hii ndio nimekuja nayo mimi. Hii pamba nimekuja nayo mimi kwa sababu nimekuja na familia. Rudi nyuma ione. Hii waone familia. Huyu mamangu huyu hapa. Mamangu huyu hapa. Hii gari yako, si ndio? Amekununulia nani? Watoto. Watoto wamenunulia, hii ndio gari yako. Mamangu huyu hapa. Nilikuwa nauliza marafiki zangu mjini huko. Kila siku wanasema tunaenda kwa wazazi, naenda kwa wazazi. Mbona tuone picha za wazazi wenu wanakaa wapi? Yaani wazazi wenu wanakaa wapi? Huyu mamangu. Huyu mamangu ametuzaa tuko watano. Nuba njoo. Njoo, Ashafu njoo. Mama nenda kapumzike. Huyu mdogo wangu. Mdogo wangu yuko vizuri sana, cheka palipopoa. Nauliza nyinyi mkienda kwa wazazi wenu mnakuwa hivi, tuonyesheni picha za wazazi wenu.
Nakuwa hivi.
Njoo. Na hapa nimempandia. Haya ni malimao.
Huyu hapa malimao, malimao.
Haya nimempandia. Njoo. Haya nimempandia malimao. Wewe ukienda kwa wazazi wako malimao anapata? Huyo ndio tajiri, young billionaire.
Doni.
Nuba Auto Accessory. Huyu nimepanda malimao.
Ah, kwa hiyo hadi malimao umepanda.
Wewe unakaa na mzazi wako malimao anapata wapi? Mbao mpaka anunue. Njoo, njoo Nuba, njoo Nuba, bado, bado. Kaa hivi, kaa hivi, kaa Mrisho. Wewe ukienda kwa wazazi wako maji yakikatika, wanatumia maji gani? Tumeweka tenki juu. Tumeweka tenki juu. Tumeweka tenki juu. Sasa nakuuliza wazazi wako wako hai unawafanyia nini? Niko na Alhaji. Niko na Alhaji. Niko na Alhaji. Niko na Alhaji. Alhaji umepaa. Alhaji umepaa. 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 Alhaji umepaa. Umepaa. Mashaallah, jazakallah. Toka huko. Alhaji. Njoo, njoo.
Anajua kupika.
Njoo hapa mke wangu.
Alice, kuna mchele anajua kupika.
Njoo hapa mara moja. Mke wangu amepika ukweni.
Eh?
Mke wangu unajua kupika. Mke wangu unajua kupika.
Kumbushe tu kwamba katika video hizo, hiyo video ya kwanza ambayo alikuwa anacheka na wazazi wake hapo na nini, aliandika Kigoma kazura mimba, mashallah leo nimekutana na mama yangu na baba yangu kwenye Eid Mubarak Kigoma moja, asante Mungu. So ilikuwa ni sikukuu ya Eid hiyo, lakini pia alikuja akaweka hivi Dongo Lekundu Kigoma, nimefurahi sana Mpoki kufika home leo, asante kwa tajiri huyo, amemweka hapo ndugu yake Nuba, lakini pia nasema amepoa. So ndio hivyo Mwijaku akiwa huko nyumbani kwao. So watu wengi wamekuja wamecomment kuhusiana na kile ambacho Ndani ya video Mwijaku, kama ambavyo umeshatazama hizo video, amezungumza maneno mengi kweli, watu wamekuja kumwambia hapa. Karibu mikoa ya kaskazini, tena kule vijijini kabisa, uone wazazi wetu wanapoishi. Mwingine usimlazimishe bi mkubwa. Nafikiri umetazama video na umeelewa anachokizungumzia huyo mdau. Mwingine anasema una content nzuri ila umewasilisha vibaya, kwa hiyo unataka na sisi tusio na magari tuende kwa wazazi wetu na basi tulizopanda kutoka da. Maisha hatufanani mzee. All in all, hongereni kwa kuwajali wazazi wenu na nyie wenyewe kuwa na umoja, kitu cha msingi kabisa hayo. Haya, huyu hapa anasema mbona msumbufu wewe, waache ndugu zako na mama watulie, wale kwa raha. Ningesema maisha yanatofautiana sana. Ningesema tukiachana na yote, hii ndo namna ya kuwajali wazazi wakiwa hai. Mwingine anasema wamekuelewa, lakini kwa sisi mafukara tunaishi kwa maumivu kuona hata si mjanja bado kwa wazazi wetu ni mtihani. Tukitafuta ugaibuni japo usawa 100%, niamini itapendeza tukienda sambamba inshallah kutengeneza mazingira yako ulikuwa ukiomba kila siku ndio ukapata. Mwingine anasema da, wacha tupambane na sisi, ipo siku tutafanya hayo kwa wazazi wetu. Mwingine anasema ila wewe ulitakiwa uwe wa mwisho kwenu, maana msumbufu sana na umbea. Mwingine anasema mko vizuri bro, wamaskini tutajuta, tutafuteni hela tuwe kama wao. Nyumba nzima una makelele wewe tu, mpaka ifike jioni sauti itakuwa imekauka. Mdau mwingine huyo. So story hiyo bwana, akasema sio vibaya nikusogezee, na tumaini pia na wewe utakuwa umepata chochote kitu kuhusiana na hii story, ukiachana na mambo yote ya Mwijaku, lakini kuna ujumbe hapa wa kuwakumbuka wazazi, au sio bwana? Subscribe hapo, endelea kujua story nyingi zaidi kupitia Msasa Online. Msasa kisasa zaidi online. Msasa.